Nataka niongee juu ya manifestation of the Holy Spirit. Vile Roho Mtakatifu hujidhihirisha kwa njia tofauti. Mara nyingi tumejua Roho Mtakatifu hujidhihirisha tu kwa kunena na ndimi. Lakini nataka niongee mambo kama manne ama matano, ni mdali sali moja kama mchungaji alivyonishauri juu ya wakati. Na kama sitamaliza nasema kama Paulo, ni japo tena tutakuja kuendelea. Bwana asifiwe sana. Basi tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha in the book of Acts chapter 1, very, very familiar scripture. Acts chapter 1 verse 4. The Bible says, and one day, on one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised you have heard me speak about. For John baptized with water, but in few days you will be baptized with the Holy Spirit. Then they gathered together round and asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom of Israel? He said to them, it is not for you to know the times and dates the Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. After he had said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. They were looking intently for up into the sky. As he was going up, suddenly two men dressed with a white stood beside them. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Father, we give you praise for your word. I pray that you are going to minister to our lives for the glory and the honor of your name. In Jesus' mighty name we pray. And everybody say amen. I know we are being used when we are talking about the Holy Spirit. Tunapoongea Roho ya Mtu tunaongea juu ya kunena na ndimi, lakini nataka nikuonyeshe maeneo mengine Roho anaweza kukusaidia kukuempower. Bwana asifiwe sana. Nataka pia tusome katika kitabu cha Exodus 11. Exodus 11, if you have your Bible, please. If you don't mind, go with me. Verse 2. The Bible says, tell people that men and women are like to ask their neighbors for articles of silver and gold. The Lord made Egyptian favorably disposed towards the people, and Moses himself was highly regarded in Egypt by Pharaoh's official and by the people. So Moses said, this is what the Lord says. About midnight, I will go throughout Egypt. Every firstborn son in Egypt will die, from the firstborn son of Pharaoh who sits on the throne to the first son of female slave who is at her hand male, and all the firstborn of the cattle as well. There will be a loud wailing through Egypt, worse Than those has never been or ever will be. But among the Israel, not a dog will bark at any persons or animal. Then you will know that the Lord makes distinction between Egyptian and Israel. Father, thank you in Jesus' name. Nataka nichukue muda wa kufundisha vitu vichache ambazo zinaweza kutusaidia, kwa sababu tunapozungumza Roho Mtakatifu tunampimia. Kuna vitu ambavyo tunaona hawezi kutusaidia na kuna vitu tunakubali kwamba anatusaidia. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi hatusemi, lakini katika mioyo yetu tunajua kwamba hii siwezi kumwamini Mungu kwayo. Bwana asifiwe sana. There are things when are mentioned, you don't believe God, but you put effort to make them. Believe you are getting what I'm saying. Kuna vitu ambavyo vikitajwa unasema ninamwamini Mungu. Kuna vitu ambavyo vikitajwa unasema nitatia bidii. Wangapi wameelewa? Bwana asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia katika mambo yote. Nimesema mambo yote. Hakuna lisilowezekana. Hakuna asiloweza kukuwezesha. Sema amen. Lakini vizuri kukubali kwamba Roho Mtakatifu alikuja kwa wote. Sema amen. Na mwisho wa Roho Mtakatifu si kunena kwa ndimi. Kwa sababu sisi Wapentekote, we are limited in the issues of the Holy Spirit. When we speak about Holy Spirit, we think about speaking in tongues and jumping. But I came to say the power of God is above that. The power of God is not limited in his speaks in tongues. It's not limited in praises. It is able to do all things minus nothing. I say he's able to do all things minus nothing. Sema amen. I say he's able to do all things. Even hata hicho jambo ambalo unang'ang'ana nayo anaweza kutusaidia. Sema amen. Hiyo tabia, hiyo hali imekulemea, he is able to help. Because the Bible says he's called our helper. Sema amen. Now the Bible says Yesu alikuwa amekaa na mitume kikao cha mwisho. Sema kikao cha mwisho. Baada ya kikao hiki, kile kikao kingine Yesu alitokea, alikuwa amevaa mwili wa utukufu. Katika mwili huu, hichi ndicho kikao cha mwisho Yesu anakaa na wanafunzi wake. Sema amen. Anawaambia, ndugu zangu, ninaondoka. Lakini huyu Roho Mtakatifu naongea habari zake, mmekuwa mkisikia. It means that Jesus was time by time speaking about the Holy Spirit. Sema amen. Akasema mmesikia nikiongea habari zake, but now you are going to experience him in your life. Sema amen. Si kusikia, sasa mtampokea. Anasema maana mmesikia nikiongea habari zake. Anasema you shall be empowered. Ninapenda hiyo translation. Sema amen. You will receive power when it comes upon your life. Sema amen. Tunaweza tukageuza maneno haya that he will empower you. Leo nataka tuangalie hiyo neno empowerment na nitamaliza tukiongea hiyo. The areas that the Holy Spirit will empower my life. Sema amen. Na ni ajabu kwamba leo kanisani la kuokoka limejaa watu ambao si waokovu. Haiksi hii ni ingine, tulikuwa mahali ingine. Sema amen. Na mambo ya Roho Mtakatifu hawataki. Na mambo ya kurukaruka hawataki. Na mambo ya kelele hawataki. Ni kanisa, unaweza kuta kanisa iko na makanisa 7, iko na Catholic hapa ndani.
Na wako hapa na hawaendi. Hata ukuambia, nimesikia kuambia waendi, hawaendi. Liko na ACK na wako hapa. Kwa hivyo pastor akisimama bila kola hawaoni pastor. Wanaonaga pastor akiwa na kola. Nimeanza kuongea. Sema amen. Pastor akipiga kelele, hey, si pastor. Kwa sababu pastor yule nimemzoea apiga kelele. Kunaweza kuwa mwingine hapa alikuja kutolewa pepo, anasema hii kanisa nitahama maana hawatoi pepo. Kwa hivyo kila mtu anaakilisha kanisa lake hapa. Wangapi wameelewa? It is only the Holy Spirit that will make us the same. Sema amen. It is the Holy Spirit that makes us to be the same from the different religions and background. The power of God will break the limitation. Sema amen. Na tunataka tuangalie maeneo machache ambayo tunatiwa nguvu. Sema amen. Na tunaanza na ile tumezoea ya kwamba nikijazwa roho ninakurashanda na baba napeleka sukuma na pikipiki na kabeji. Nikijazwa roho nasema raba, ngozi, sukuma. Hallelujah. Ninalia. Lakini nikiondoka hapo, there is no change in my life. Because the Holy Spirit must transform you, must change you, must influence your life. Sema amen. Then when you cry and there's no influence of the power of God, something is not real. Kwa sababu mbona ninalia na bado nimelemewa na mambo fulani. Nilikuwa najiuliza, pastor, sijui kama umekuwa na haya maswali. Hawa dada wanalia lakini kuna vitu vimewashinda. Kwani huyu roho hawezi kuwasaidia katika hivi vitu? Hawa mtafunga milango wasichukue mawe, lakini tung'oe kitu. Sawa sawa. Ninalia raba baba ngozi yelele yakata, ninaanguka. Nikiamka natukana bwana yangu. Kwani kuna kitu haikung'oka ndani yako? Kuna watu, kuna pepo ilikatikia ndani. Zikitolewa ilikatika. Kisiki kikabaki ndani. Ikatikia na inakaaga hapo. Saa nyingine unajua Biblia inasema katika shina ya Yese, hilo shina bado linatoa, linachipuza, ilikatikia ndani. Sema amen kama tuko pamoja. Sema amen. So the power of the Holy Spirit is not about speaking tongues. Today we want us to go beyond speaking in tongues, beyond jumping, beyond praising, beyond that there is something that the power of God should influence in your life. There is a change that must take place in your life. That is what we are talking about. Kwa sababu juu ya kuongea na ndimi tumezoea. Sema amen. Binti yangu alienda mahali fulani. Alikuwa ameenda attachment. Sasa akaenda church fulani. Akanipigia dadi akaniambia, hii church nimeenda ni ajabu. Ni tunafundishwa kuongea na ndimi. Sema la la la, le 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 le. Radedede. Nikamwambia toka hiyo kanisa na usiangalie nyuma. Because the Bible says they spoke in tongues as the Spirit enabled them. Kama Roho alivyowawezesha, wasaidia, wakamilisha. Sema amen. Kwa hivyo kile ambacho hakuweza kuongea kama Kikuyu, kama Kijaluo, kama Kizungu, it is the Holy Spirit that enabled them to speak what they spoke that day. Sema amen. Nataka usalimie jirani, mwambie Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuongea na lugha. Sema kwa nguvu. Wengine hawasemi. Tuhubiri pamoja, mwambie mtu Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuongea na lugha. Sema amen. Nimekuja kusema leo usitishiwe na lugha. Wadada na vijana mnaotafuta wake na waume, usitafute lugha.
Lazima transformation ifanyike ndani ya huyo mtu, maana lugha ziko, lakini watu bado ni wachafu. Wengine wanabeba Roho Mtakatifu kama dustbin. Mtu anaweza kuweka dustbin kando akafanya usherati na akarudisha. Si nimerudisha dustbin? Yesu yuko hapa. Sema amen. Tunaanza kusema sio kunena kwa lugha tu. He must transform. He must change you. He must influence you. Sema amen. Nasema he must change you. He must influence you. He must remove you from that character. He must enable you to humble. He must enable you to serve God. Sema amen. Because spiritual service are the help of the Holy Spirit. Tunasumbuana, nimesikia mkitafuta ushers. Hata kwetu hiyo shida iko. Unakuta kanisa la watu 200 hakuna usher. Na yule huko anataka kuacha. Anafanya ana sympathize na pastor kwa sababu tukiacha atafanya nini? Lazima ukifanya huduma effective, the Holy Spirit must do it in your life. Nataka nieleze shida ya watu unaona hapa. Shida ya watu wengi unaona, Roho Mtakatifu asipofanya chochote ndani yako hautafanya. Najua kuna watu tunaelewaga polepole. Nataka nikusaidie. Roho Mtakatifu asipopiga makofi ndani yako hautapiga makofi haya. Sema amen. Kwa hivyo ukimwambia mtu asiyejawa apige makofi atachoka. Akiinua mikono itauma. Because the Spirit must clamp in you for you to clamp. Sema amen. The Spirit of God must shout in you for you to shout. Roho Mtakatifu hana kinywa, hana mikono, hana miguu ya kuruka, anatumia yako. Asipokuwa ndani yako hawezi kufanya lolote. Sema amen, hallelujah. Kwa hivyo tunachoshwa, maana tunasema tupige na roho wa kupiga hakuna. Sema amen. Tukisema tuinue mikono, maana roho hayuko akainua, utachoka. Utainua usikie nauma. Sema sasa nimechoka jamani. Huyu ndugu nimeona tumeruka hapo, ndugu akachoka. Kwa sababu hakuna roho anayeruka ndani yao. He must do it in you for you to do it outside. Sema amen. He must enjoy the presence of God. He must enjoy the fellowship with God for you to enjoy the fellowship. Because this body, it is being enabled. Sema amen. Mwili huu unafanya kuwezeshwa. Sema amen. Ambia mwili huu mwenzako, mwili huu unawezeshwa. Kwa hivyo ukiona mtu hafanyi, ndugu wewe ndio ulifunganisha harusi. Ukiona watu hawafanyi waelewe. Hiyo kitu kitasababisha ufanye hiyo hawana. Kwa hivyo wanachoka, watakuchukia. Anaturukisha sana huyu. Na unajua Roho Mtakatifu hana umri. Akiingia ndani ya mzee, mzee ataruka. Akiingia ndani ya mama mzee, mama mzee atapiga kelele. Roho Mtakatifu hana umri, si wa miaka 70 kama wewe. The Bible says he's new every morning. I say it's new every morning. It's not age. Azeeki achoki. Nasema azeeki na achoki na avunjiki moyo. Biblia inasema yeye ana hisia za ibada. Ana hisia za ibada. Sema haleluya. Kwa hivyo hii kitu tunasumbuana nayo, tunasumbuana kwa sababu ni watu, sio roho. Unajua wale wa ndugu walikuwa wamefunga na komeo wakimuogopa Herode. Sema amen. Walipojawa na nguvu za Mungu walisahau kama Herode anatafuta. Petro mwoga aliyefuata Yesu kwa nyuma nyuma, hata wale wengine wakienda kaburini hakwenda, alifanya kuitwa. Ni wamama, kwa sababu kuwa na Roho Mtakatifu haijalishi Wewe ni mama ama ni ndugu. Wao ndugu mnajivuna, acheni kujivuna. Roho Mtakatifu hakuna wa kike na wa kiume. It is the same power that empowered us. Sema amen. What a man can do spiritually, a lady can do spiritually, because it's about the power that he carries. Na uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu ndani yako haikutumii kwa kiwango cha elimu yako. Sema amen. Kwa sababu nao tuna classes ya elimu. Huku hakuna hiyo kitu. Iko kule kwetu highway. Kuna madaktari wana fellowship ya madaktari church. Kuna walimu wana fellowship ni kama nat church. Kuna wandugu wa electronics wako na fellowship ya electronics kwa church. Si huku ni huko. Kwa hivyo kabla hujajoin huduma nakuuliza ulifika darasa la ngapi? Kwa sababu huduma yao ni ya kizungu kizungu. It's not about the language, it's about the power that person carries. Sema amen. If you carry this power, Biblia inasema hakuna mtu aliyejawa na roho ambaye hatasema Yesu ni Bwana. Sema amen. So the empowerment is all around in our lives. Sema amen. Wakatoka nje, Petero mwoga aliyekuwa amejificha akasema, wanaume, wanaume jamani, ngojeni tuwaambie. Si kwa ajili mnafikiria hatujalewa, lakini kuna kitu imetuangukia, kuna nguvu imekuja juu yetu. Akaendelea kuongea, matajiri na wasomi waliokuja mjini wakasema, hey, ngojea, mioyo yetu inachoma. Maneno ya roho yatachoma moyo wa mtu. Sema haleluya. Nasema maneno ya roho, they will change, they will influence life. Wakasema, hey, mioyo yetu inachoma, their hearts were burnt na maneno. Unajua walianza na dharau. Walisema si hao hapa juu ni Wagalilaya. Hao Wagalilaya tunawajua. Wagalilaya walikaa kando kando ya mito kama Wajaluo na kama Wapwani. Unajua kuna roho ya kutokusoma kando ya bahari. Is another discussion for another day. Ndio ukichunguza sana, watu wote hukaa kando na bahari, elimu ina shida. Si kwamba hawataki kusoma. They don't overcome that spirit. It's a spirit that controls. Bwana asifiwe sana. Na tukisema sana, utakuta wewe umetoka pwani kama mimi, mkoa wa zamani, sio? Utakuta ile mikoa pia ina changamoto ya elimu. Enda Siaya, wale wanaishi karibu, kazi yao ni kuvua na kuuza samaki mbichi, kwa sababu kuna roho ya kutokusoma. Niko karibu kusema kitu. Wakasema hawa ni Wagalilaya, hawajasoma, watatuambia nini? They have been there for 120 days and nothing has happened. Waliachwa hapa wamechanganyikiwa. Sema amen. Lakini roho alipokuja, Biblia inasema wakasema ni Wagalilaya, tunawajua, hawajasoma. Lakini kuna vitu vinaendelea ambavyo vinavuta mioyo yetu. Sema amen. Whatever they are doing, it is attracting us, it is drawing us. Let us go and listen to them. Twende tuwasikilize. Waliposikiliza mioyo yao ikachoma. Sema amen. Mioyo yao ikachomwa. Wakasema tufanye nini? Kwa sababu hiki kitu sisi hatuwakubali, lakini hiki kitu. Sema amen. Miaka hiyo tulihubiri ma stage, wale watu waangalia wakaona tumevaa slippers ya chapa Kitui, lakini tunaongea kitu ya power. Tulifanana kama hatuendi mahali, lakini tulikuwa na kitu ambacho ilikuwa inavuta watu. Sema amen. Sema huyu kijana tunamjua, hata baskeli yake ni ile ameegeza hapa, lakini hii kitu anaongea. Sema amen. So the level number one, you must be empowered internally, not by speaking in tongues. Speaking in tongues is just a confirmation. Ni Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yako. Sema amen.
Ni Roho Mtakatifu anasema niko hapa, haleluya, niko hapa. Unajua tukiongea na lugha tunaona tumefika mwisho. Hapana, ni kwamba anasema yuko hapa. Anasema ninaishi hapa. Niko katika msitu huu unaitwa Luka, hapa ndio nakaa. Bwana asifiwe sana. Lakini baada hiyo tuna mambo mengi tukimwacha atatusaidia. Sema amen. Mimi nina ushawishi moyoni mwangu kwamba kuna Wapentekoste wasio Wapentekoste. Paulo akisema mtu mwingine akileta injili ya kigeni alaaniwe. Siwezi kuleta ya kigeni. Lakini kuna Wapentekoste ambao si Wapentekoste. Atakuwaje Mpentekoste pastor anaongea na ndimi na ana mpango wa kando? Kwani huyo roho akwambii kufanya mpango wa kando ni makosa? Hawezi kukukumbusha uende uingie hiyo guest house, hawezi, hajaongea mpaka saa hii. Hebu tuongeeni wapendwa. Sasa nimeacha kuhubiri sasa, hebu tuongee. Unaenda ukisema rama lele, naona na guest house, si ndio? Ufanye vituko bado hajaongea. Na Jumapili unakuja kutusumbua hapa na kelele ya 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 ya, hakuna kitu. Roho Mtakatifu utushawishi juu ya dhambi zetu. Nasema Roho Mtakatifu anatushawishi juu ya dhambi zetu. Sema amen. Huyu Roho Mtakatifu unainua mkono, unapiga bibi yako na hakwambii usipige. Acha nisimamie huko mbali. Si ni Roho Mtakatifu? Si nimejawa? Lakini hajaniambia kupiga mke ni makosa. Na tena anaongea kwa ndimi. Tena ukimwekelea mkono ataanguka. Akianguka ukidhibitisha si Roho Mtakatifu, akiamka kichwa inauma. Roho Mtakatifu hawezi kukuangusha akuumize. Kuna maasha asikule kwa mlango, si ndio? Hawezi kukuangusha na akiamka hajakuzuia kuumwa na kichwa. Sema amen. Sasa huyu Roho ni Mtakatifu, si ndio? Lakini hajakwambia uko uchi. Na unakuja chache, rabe, na uko uchi na yuko ndani yako, lakini hajakwambia uko uchi. Na matiti yako nje. Na hajakwambia una matiti yako nje. Tutaulizana baadaye juu ya huyu Roho. Mimi nina shaka. Wapendwa, mimi nina shaka ya kwamba huyu Roho hawezi kuniambia matiti haya ni ya bwana yako. Hawezi kuniambia hivyo. Niende nikionyesha kila mtu. Hapa sitaalikwa tena. Nimesema tunaongea zaidi ya kuongea na ndimi, si ndio? Yaani nina Roho Mtakatifu, si ndio? Na nimevaa nguo imefika hapa, si ndio? Na aniambii imefika hapa. Lakini naongea kwa ndimi. Paulo anaongea juu ya roho za kigeni. Mimi naona hii yako ni ya kigeni. Sisi tunaongea upentekote wa kweli, si ndio? Kwa sababu yeye anahukumu mioyo yetu. He convinces our hearts. Anashawishi mioyo yetu. Sema amen. Anashawishi. Biblia inasema ndipo utakaposikia sauti moja ikwambia njia ndiyo hii. Kabla hajapiga ndimi, kabla hajapiga kelele, atashawishi moyo wako akwambie hii ndiyo njia. Sema amen. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Yesu alisema wa ulimwengu hawawezi kupokea. Sema amen. The world cannot receive it. Sasa huyu Roho amepokewa na Waanglikani, amepokelewa na ni wa ulimwengu. Oh, wale hamkuwa asubuhi nilimwambia mimi ni mhubiri wa Kipentekote wale wa zamani, na sijaacha. Na utakuwa na mwingine alikuja kanisani akanisikia nikihubiri, akanambia hutakuwa na kanisa kubwa wewe. Chuja, punguza. Pastor, punguza hizo bana.
Hiyo original yako hii. Amen. Juzi alikuja akakuta limejaa. Nikamwambia hawa wanaamini hiyo kitu. Naona hawa wanaamini hiyo kitu. Sema amen. Na hapa tunaamini hii kitu. Tunaamini Roho wa kweli. Yesu alisema huyo Roho wa kweli atakapokuja. Huyo Yesu alijua kuna roho si wa kweli. Tumeelewana? Ndio maana anasema huyo wa kweli atakapokuja. Alijua kuna yule ambao si wa kweli. Kwa hivyo tunamsema huyu roho asiyeweza kunisaidia mimi. Nilienda huko Taveta, wachungaji wakaniita. Wakaniambia, pastor, tunataka bishop tushauri. Kuna pastor mwenzetu anakula miraa mkuka. Hajaacha kuhubiri. Anahubiri powerful lakini anakula mkuka. Unajua tusipoambiwa hii vitu wapendwa, tutakaa kanisani na pastor amesema tunaenda. Tumeelewana vizuri. Na unaweza kuwa ulitoka kwa shetani na hukufika kwa Yesu. Ulikwamia hapa njiani. Ulitoka ukaambia shetani, kwa heri naenda kwa Baba. Na hapa kwa Baba hujafika. Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia, akaniambia na anahubiri sana huyo pastor. Nikamwambia hapana, ahubiri kwa nguvu za Mungu. Huwezi kuhubiri kwa nguvu za Mungu na unakula miraa. Akaniambia hata anaangusha watu. Nikamwambia hapana, kuangusha si Roho Mtakatifu. Mtu anaweza kuangushwa na chochote. Vile vitu vinaangusha watu ni vingi sana. Usione watu wanaanguka usifikiri wanaangushwa na vitu vingi. Kwa nini unaanguka na ubadiliki? Ukiwekelewa mkono wewe ndio unashikiliwa. Na ukiamka unaendelea na mshene. Hapo hakuna mtu. Hapo hakuna church. Hapo hakuna pastor. Ya. Na ulikuwa hapa chini. Na ulikuwa unaongea kwa ndimi. Jamani, hebu tuulizane. Na hapa chini vile umetuchelewesha ibada tukikwambia tulia mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu si kuongea kwa lugha. Lugha tu ni kupiga kelele kwamba yuko ndani yangu. Sema amen. Na kuna kitu inaitwa spiritual manipulation. Tumeelewana? Spiritual manipulation. Roho Mtakatifu anaweza akaondoka, ukabaki na roho ingine na bado unaongea kwa lugha. Akaondoka akakuacha na roho ingine ikaingia ndani yako na ikajifunza hizo lugha na ikaendelea kuongea. It is spiritual manipulation. Na watu wengi wako hapo, they are manipulated spiritually. Sema amen. Uliza mwenzako kama unaona hii kitu itatusaidia. Siulize mwenzako kama unasaidika. Unasikiaje hiyo dosi tuongeze kidogo mara tatu kwa siku. Ni ya jioni peke yake. Sema amen. Kuna matatizo. Paulo alisema kuna vitu ambavyo vinatajwa kwenu ambavyo kwa mataifa havisikiki. Sema amen. The things that we hear from you, we don't hear them even to the people of the heathen people. Wenye dhambi hawezi kufanya. Kwamba mtu anachukua mke wa baba yake. Walikuwa washirika kama sisi. Sema amen. Sasa vile vitu vinasikika church, tulianza kusikia kule ulimwenguni. Juzi tuliona pastor ameoa boyfriend, ameoa girlfriend. Tuliona pastor anasifiwe. Na anasema shetani ashindwe, mimi sijaua, lakini ameua. Kulipofanywa uchunguzi kapatikana aliua akiongea kwa ndimi. Ni pastor. Chunguzeni kila roho. Nasema tuchunguze kila roho kwamba imetokana na Mungu ama imetoka wapi. Mimi niliacha kutishiwa na kuongea. Utaongea kwa lugha lakini kuna vitu nataka kuona. Utasema raba, ngozi, sukuma, petroli, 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 lakini ukimaliza, there are things I want to see because there must be sign and the characters of the Holy Spirit in your life. A After he has spoken in tongues in you, we want to see the characters of the Holy Spirit in your life. Tabia ya Roho. Sema amen. Tabia ya Roho. Biblia inasema wale waliopokea Roho siku hiyo walitoka na watu wakasema hawa watu ni wale wanabadilisha miji. Hey. Walionekana sema these men are overturning our cities. Everywhere they went, they changed everything. Hapakuwa na bishop, hapakuwa na pastor, hapakuwa na apostle. Ndugu aliyejawa Roho alileta vituko. Sema amen. Sasa kwa sababu si wa kiroho tumeachia mambo mengine, mapasta na bishop na mareverend na madikon na mademon, hiyo vitu tumeachia tu. I want to tell you, Roho Mtakatifu hajui title. Ukimkubali anakutumia. Akiingia ndani yako analeta mabadiliko. Akiingia ndani yako anakubadilisha. Anakufanya kuwa chombo. Sema amen. He will make you to be a vessel of power. Sema amen. Mungu alinizungumzia kwamba we are losing the church. One day the Holy Spirit spoke to me that we are losing the church. Go and return the church. And that was I am doing. Mimi sihubiri mambo ya sijui, mimi nahubiri hii kitu. Turejeshe church. Sema amen. Nasema turejeshe church. Ukiokoka, okoka mpaka bedroom kwako. Ukiokoka, okoka mpaka kazini. Kuna watu pastor hapa ukiwasalimia Bwana asifiwe, bibi yake anaangalia anasema pastor angejua hii kitu. Hii amesalimia Bwana asifiwe, Mungu amsaidie. Kuna wamama huko pia, yo dada Sabeti Bwana asifiwe. Mzee wake anasema Mungu achineke, Mungu asifiwe. Pastor angejua hii kitu. Kwa sababu jana usiku alikuwa mwanandondi nyumbani. Usiku alikuwa boxer. Akija hapa amevaa mask ya church. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Oh, lakini amevaa mask. Akitoa ni mbaya kuliko shetani mwenyewe. Nimekuja kusema tutoe mask. Nasema tutoe mask. Nasema tutoe mask. Hallelujah. Nasema tutoe mask. Mtapokea nguvu mkishajazwa. Sema amen. Nanyi mtakuwa mashahidi. Kuna mtu hapa tangu aokoke hajawahi shuhudia mtu kama ameokoka. Muulize mwenzako kama ni wewe. Bado ana ule wokovu wa Catholic, mimi nimeokoka. Wangu ni wa moyoni, si wa kelele. Hapa ni wa kelele. Kama wako ni wa moyoni, enda kwa wale wa moyoni. Hapa hawa ni wa kelele. Sasa nitamaliza kile nahubiri kweli. Mahali nitafikisha nitamalizia hapo. Bwana asifiwe sana. The other area that the Holy Spirit will empower us. The Bible says that he will empower us in our minds. Sema amen. Roho Mtakatifu can empower you in your mind. Najua bado hujapata. Kuna wazo Roho Mtakatifu anaweka moyoni mwako linakutajirisha. Unaweza pokea wazo limoja la kiroho tu. Ukiwa njiani unasikia, enda ununue mafuta taa uzaka kwa ule mti. Unajua ni ujinga, mafuta taa kwa mti, lakini ni wazo la Roho Mtakatifu. If we do business led by the Holy Spirit, everybody here will be rich. Because the Holy Spirit is the one who empowers us economically. And I will show you. One, it is good to understand wealth is spiritual. Nimesemaje? Utajiri ni kitu ya kiroho. Ukiwa si wa kiroho, either kwa shetani ama kwa Mungu, unatumikia matajiri. When you are not spiritual, you become a servant of the rich. Wale ambao wanatajirika, either ni mwabudu wa mashetani mwaminifu, Ama ni mwabudu wa Mungu mwaminifu. Shida ukitajirishwa na shetani, Biblia sema baraka hizo za majuto. Sema amen. Wala huwezi kuridhisha watoto. Lakini baraka za Mungu, Biblia inasema uja pole pole, wala Bwana achanganyi na majuto pamoja nazo. Sema amen. Sisi tusome huu mstari. Tusome huu mstari ili tusaidiane. The Bible says, Exodus 11:2. The Bible says, tell the people that men and women are like to ask their neighbors for articles and silver of silver and gold. The Lord met the Egyptian favorably, disposed towards people, and Moses himself was highly regarded, honored, respected. Ile Biblia yako inasema. Bwana asifiwe sana. In Egypt by Pharaoh's official. Now listen to this. When God, Mungu alipotaka Waisraeli watoke Misri waende katika nchi ya utawala, alijua kule watahitaji kujenga a tabernacle, watahitaji dhahabu, watahitaji fedha na vitu vingine, na njiani watahitaji nguo. Mungu hakuwaambia washone. If you read about the favor, is spiritual. Sema amen. Hauwezi ukapata kibali kama hakuna Roho Mtakatifu. Sema amen. Kibali hiki ndio kinatajwa pia, mitume walipokea kibali. Tumeelewana? Mitume walipoanza kuhubiri, they got favor before men and before God. And much grace. Neema kuu ilikuwa juu yao. Sasa sikia, Biblia inasema Mungu aliamua kuwekeza ndani ya watu wake kiutajiri. Sema amen. Huyu ni Roho Mtakatifu. Ukianza kuongea mambo ya fedha, lazima uongee Roho Mtakatifu kama wewe ni mtu wa kiroho. Biblia inasema akamwambia Farao, watu hawa nitawapa kibali mbele ya Wamisri, waingie tu waulize. Sema amen. Waulize fedha na dhahabu na nguo na vitu vya thamani. By the grace of the Holy Spirit. Kila mahali aliingia, hey, hey, how are you? Mmeamkaje vizuri? Nipatie ile fedha mko nao. Walitoka wakawapatia. Hey, hey, habari zenu, nipatie koti na jacket. Wakaingia nyumbani wakatolea, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio hutuwezesha. The Bible says he is the one who gives us power to get wealth. Deuteronomy 8:18. The Bible says he's the one, God, who gives us power to get wealth. Sema amen. Sasa tumpigie Yesu makofi. If you are going to be empowered economically, we must believe about the power of God to empower us. Sema amen. Lazima Bwana ashawishi watu wakuletee katika biashara yako. Sasa nataka usikie, ile duka yako umefungua, kuna mwingine hapa na alienda Zanzibar akaleta chupa iko na damu akachimbia hapa. Sasa uendi Morning Glory, hauombi, unaenda kwa hiyo duka, itaisha, kwa sababu you are fighting with somebody who is stronger spiritually than you. Ndio maana Wapentekote wengi, they are middle class, they are not rich. Mbona mmeshangaa? Rich si kuwa na hivi gari unaendesha hapa. Nawahurumia sana. Rich sio hii gari tunaendesha hapa. They are not wealth. They have just food and money to meet their need. Sema amen. Wealth is given, wealth is transferred spiritually. Sema amen. So, If we are going to succeed in this city, we must also depend on God. Because our opponent, they have their God. Mungu anaambia Israeli that when you go to that land, don't bow to their gods. Sema amen. Worship the only God. Then, if you do that, you shall prosper in that land. Sema amen. Prosperity is more than wealth and success. Sema amen. Ni kama dakika kama 10 hivi. Niekelee mahali alafu niachie hapo. Nitaekelea tu mahali alafu niachie hapo. Bwana asifiwe sana. So ukiwa wewe sio mtu wa kiroho na uende ukafanye biashara na ushindane na mtu ambaye ana roho zingine, atakushinda. Because the Holy Spirit, the God himself must empower your business and give favor to your business for customers to come. Mimi katika ule mji ninahubiri na miaka michache sana, lakini kile kimesababisha Mungu anisaidie, I have walked in that city night, na zile vitu nimeona ni vya ajabu. Kuna watu ambao huenda wakizungumzia biashara zenu usiku, hii haitafunguliwa, huyu ashikwe na corona, huyu ashikwe na typhoid, huyo tunampiga na cancer, huyo, na those things will come because they are spiritually influenced. If you speak that to a person who is not empowered spiritually, kesho utaamka usikie umekuwa mgonjwa. Si nimesema tumpeleke Roho Mtakatifu kuliko mbele ya kuongea na lugha kidogo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo utaamka uangalie wateja wanakuuliza zile hauna. They are being misdirected. If you get that, utaenda kufanya biashara ufanikiwe. Huyu mwenzako hapa ambaye alienda Zanzibar akaleta chupa ya damu, wanakuja wale ambao because they are being called, they are being commanded. Tumeelewana vizuri? They are being commanded by the spirits that rules in that business. Wewe wanakuja wanakuuliza na unauza nguo, wanakuuliza unga. Unauza unga, unawaambia hapana, hii ni oh, sikuona. Oh, kumbe ni boutique. Kwa sababu pamebandikwa a spirit of neglection in your business. But if the business is empowered by the Holy Spirit, he will deal with every other spirit that raises against your business. And for that reason, tutapata watu ambao ni wapendwa, amefungua duka akafunga, amefungua hoteli akafunga, amefungua bucha, na hapa bucha vile nyama zinaliwa akafunga, amefungua kibanda akafunga. Kwa sababu there are spirits that chasing that person out of the city. Cities are ruled spiritually. Miji haitawaliwi hivi, inatawaliwa kiroho. Na wengi wenu msipokuwa makini mtafukuzwa mbali ya mji huu. Wapentekote wengi, wengi Wapentekote, they are tenants. They are not the lords of the land, because there are lords of the land, the landlords. Mabwana wa miji, wale ambao ndio wanatawala miji ni wale wafuga majini, ni wale ambao hawajaokoka, ni wale ambao walienda Zanzibar, wale ambao wamemwamini Yesu, they have been weakened economically. They can do nothing about it. I came to help you. I say I've come with the help of God. We must become the Lord of the land. Sema amen. Mungu alisema ile nchi niwapayo, mkifika huko jengeni nyumba, mkae ndani yake, mzae watoto, pandeni miti na mle matunda yake. Hamtapanda mwingine ale, na hamtajenga mwingine akae.
That is our covenant in every city. I said that is our covenant in every city. It is not about what you do. It's about the covenant of where you are. Sema amen. Sisi spiritual na mke wangu, sisi night runners. Sisi na huyu mama, sisi we are night runners. When people are sleeping is when we spy our city. Saa 8, saa 6, saa 9, hapo ndio utajiri unagawanywa mji. Saa hiyo sisi ndio tuko mitaa, tunatabiria mji wetu. One day tulienda mahali tulikuwa tumeambiwa hapa ndio kuna madhabahu ya Kibwezi. Tukaenda saa 8. Saa 8 usiku. Tulipofika tumebeba chupa ya mafuta. We want to break that altar. Kila mtu hatukuongeleshana. Tulipotoka hapo akaniambia umesikiaje? Nimesikia kama kuna jitu. Na mimi nikamwambia ni kama lilikuwa linaniangalia mimi. But can I tell you something? For that day, our ministry got a breakthrough in our city. Within a very short time, chini ya mwaka mmoja, we bought a plot, 2 million. We built a church. We built a tent. We built an office and everything, and we moved in it. Kwa sababu kuna wajamaa wenye mji na ni maroho. Nasema ni maroho. Ukianza kutajirika, bwana yako biashara ikiinuka, anapatwa na roho ya kuoa mke mwingine. Si yeye, ni roho ya mji. Sasa mama, baba Joseph, tuna shida gani? Anakuambia we, akiwa ulikuwa unaona mama akiwa mrembo, unaona kama amepakwa mavi, kama mdomo uko hapa hivi. Jicho lime, ni roho ya mji inakunyima kufanikiwa. Naangalia nilioa nini hii? Na wewe unajaribu kujipaka. Akiwa sema no, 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 no. I must get another wife. Akikuangalia uko sawa kabisa na umejipaka kabisa, okay, unajiangalia usema yes, I am number one. Akiona anaona shetani na ku. It is the spirit that chases people not to prosper in the city. And the Bible inasema ukitaka kuchukua mji, nyumba ya mwenye nguvu, you must come with another man who is powerful than the man who is in the house. Then together you join your force and take the city. Say amen. From today we are not going to remain tenants. We are going to be the lands of the Lord. Because God is going to prosper us in our city. The Bible says, pray for the city where you have been taken slave. Because if you prosper, if the city prospers, you will also prosper. Hauwezi kutofautisha mafanikio yako na ya mji unaoishi. Sema amen. Kwa hivyo tuna watu, matatizo tulionayo ni kiroho. If you have never seen that dimension, I want you to see it. It is spiritual. If you are empowered more spiritually, you conquer the other spirits above you. Because it's about spiritual. Sema amen. Tushasoma habari ya Balaam na Balak. Najaribu kumaliza. Wakati Balaam, ni Balaam ni Balak, aliona Israeli inakuja, alimuita Balaam, kuja tafadhali. Curse for me these people so that they will not come and invent our nation. Hujashika. Curse for me these people. Nisaidie kuwalaani. Kwa sababu wakiwacha hivi wakija hapa watachukua mji wetu na nchi yetu. Don't you think that the gods of this land are not cursing you? They are cursing you. Bwana asifiwe sana.
Na akamwambia, "I'll give you whatever that you need as long as you stop these people from coming and take our city." Sema amen. Remember, God had blessed Israel. And the Bible says what God has blessed, you cannot curse it. Sema amen. I'm just driving a point, then I finish. The Bible says, then he positioned himself in a position of a higher. Higher means an authority. Akamweka mahali pa juu, akamwambia chinja ndume saba ili ni walaani. You never conquer somebody who sacrificed to the other God, their God, than how you sacrifice to your God. You never. Sijakuja kukudanganya. Hauwezi ukamshinda mtu ambaye ameenda Ugweno akatoa mbuzi na wewe unaenda kumtolea Mungu wako 50. That man will sit on you spiritually. Na vile mnaniangalia, nifanye kuwaombea mtu mwende nyumbani. Kwa sababu mtu akienda katika madhabahu ya ibada is empowered spiritually. Nataka ujue hivyo. We came here so that we may be empowered spiritually to conquer outside there. Tumeelewana vizuri? Tumekuja hapa tulipokuwa tunaimba, tulipokuwa tunacheza, ninapoendelea kuhubiri, pastor atainuka achukue sadaka. They are called spiritual empowerment. Tumeelewana? So that when I come out of the church, I am stronger than I was spiritually. I am able to resist the enemy. Sema amen. Sasa umeelewa mahali Roho anaingilia. Tumekuja hapa ili tulipokuwa tunaimba undu atarushu, we were trying to receive spiritual empowerment. Ile kwaya haijaimba, ninaipenda kwaya ya hapa. Karibu niseme imbe kawimbo kamoja. Wangeimba watu empower also spiritually. When I am preaching you, I am empowering you spiritually. When you will be giving, it is a spiritual empowerment so that we may fight the resistance out there. But it depends on how they are empowered by their spirits. If they do stronger empowerment than us, they'll bring us down. The Bible says, Biblia inasema wakaangalia mahali ya kwanza, wakajaribu kulaani, wakasema haiendi. Balaamu akamwambia hebu tuende mahali pengine. Wakasimama mahali pengine. It is not about the words. It's about the whether they will be empowered more than them. Tumeelewana vizuri? Watakuwa na nguvu kuliko wao. Wakaenda mara saba. Balaki akamwambia Balaamu, hii kitu imeshindikana. Hawa watu, they have a force behind them. You cannot curse them. Sikia, kwa sababu hakuna uchawi wala uganga unaweza kufanya kazi juu ya Israeli. Hawa watu wana nguvu zaidi yetu. Wewe unasumbuliwa na uganga na uchawi. Ndio nakusumbua. Oh, alienda na nikapata mayai kwa duka yangu. Ukipata mayai, kama uko strong spiritually, pika omelette. Kula. Mahali nahubiri naambiaga ukipata mtu mayai usitupe. Nilete. Nitengeze, mke wangu ni mpishi stadi. Atengeneze omelette. Nikule. Kwa sababu hainifanyi kitu. I am stronger than them. Tumeelewana? Sikia, nataka upate ufunuo. Anamuuliza Balaamu, anaulizwa, tuambie sadaka ndio kidogo tuongeze. Nyinyi hamsomagi maandiko. We will have the value of what we are paying you. Please curse them. Akasema imeshindikana, wacha tuende mahali pa mwisho. Aliposimama, Akataka kuwalaani. Mlaaniwa akasema, ninaona Israeli wamelala kama shamba la Mungu. Sema amen. Wamelala kama shamba la Mungu, wanainuka kama simba atokaye mawindoni. Na kuombea kwa jina la Bwana, watakaotaka kukulaani watakuona umekaa kama shamba la Mungu. You shall be like a lion who cannot be cast. And by the way, we come from the lion of the tribe of Judah who cannot be stopped. I say we are from a lion, a tribe of Judah, and we cannot be cast. We cannot be brought down. We cannot be oppressed. We cannot be defeated. I declare the name of the Lord, that shall be your portion in Jesus' name. Nasema wewe ni wa kabila la simba wa Yuda. Hakuna awezaye kukuweka chini, maana hakuna uchawi wala uganga uwezaye kufanya kazi juu ya Israeli. Natangaza wewe ni Mwisraeli, wewe ni Mwisraeli, wewe ni Mwisraeli. Watakao kuloga washindwe, watakao kuinukia washindwe, watakao kupiga washindwe, wafedheheke, wapotee njia, njia zao zikawe telezi. Nasema njia zao ziwe telezi kabla hawajakufikia. Bwana anakutetea, Bwana anakutetea. Shout hallelujah! Shout hallelujah! The Lord is my shepherd, I'll fear nothing. Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Sema hallelujah. Sema hallelujah. I'll fear nothing. Sema amen. Inapoinuka milima, sitaogopa chochote. Wanapoinuka maadui, sitaogopa chochote. Wanapoinuka mataifa, sitaogopa chochote. Zinapoinuka falme, sitaogopa chochote. Maana Bwana yuko upande wangu na amenishikilia kwa mkono wa kuume, mkono wa nguvu. Sema haleluya. Hey! Bwana akiwa upande wetu, we are going to raise spiritually and rule spiritually and take control spiritually and take dominion spiritually. We will determine when they come out and when they go out. We will determine when they prosper and when they don't prosper. We will determine the seasons of our land. Glory to God. Sema amen. Sisi ndio tutaamua. Ambia mwenzako, sisi ndio tutaamua.